Inasemekana zaidi ya watu 200 ulimwenguni kote huuawa au kuuliwa na simba ndani ya mwaka mmoja tu. Na hapa nchini Tanzania utafiti uliopita ulionyesha watu zaidi ya 841 waliuawa na simba kwa kipindi cha muda wa miaka 15 tu iliyopita. Ingawa kwa asili si kawaida ya mnyama simba kula au kuwinda binadamu, wataalamu wa wanyama wanasema ikiwa mnyama simba anawinda binadamu, basi simba huyo inawezekana akawa ni mgonjwa au amezeeka sana kiasi kwamba hawezi tena kuwinda wanyama anaohitaji kwa ajili ya kitoweo chake. Basi ikiwa kwa bahati mbaya umekutana na simba porini, msituni, vichakani au mahali fulani mtaani kwako, je, wazijua mbinu za kukabiliana na simba huyo? Hii ni Mkonge Online TV. Twende pamoja. Wataalamu wa wanyama wanasema usionyeshe hofu kubwa sana pale tu unapokutana na simba mbele yako, kitu ambacho kinaonekana kuwa ni kichekesho ama kitu ambacho hakiwezekani kuingia katika akili ya binadamu wa kawaida aliyepita shuleni na kufundishwa ya kwamba simba ni mnyama hatari sana. Wataalamu wa mambo wanasema ya kwamba pale tu simba anapokuwa mbele yako, unatakiwa kutazamana naye uso kwa uso huku ukirudi nyuma na kumwachia distance, wakati huo huo ukiwa unatanua mikono yako na kupiga yowe kwa nguvu sana bila kuchezesha macho yako, ukitazamana naye uso kwa uso kwenye macho. Wataalamu hawa wa wanyama wanaojulikana kwa jina la tour guides ama watu waliobobea katika masuala na sayansi ya wanyama wanasema sifa mojawapo ya simba ya kutokumzuru binadamu ni pale anapoona ujasiri wako wa kumtazama kwenye macho. Kwa maana hiyo wanamaanisha kwamba simba ni moja ya wanyama wenye aibu kubwa sana. Unapomtizama kwa macho, lakini ukiwa umbali wa kilomita kadhaa, yani mkiwa mmeachana distance, ukimwangalia machoni huku ukitanua mikono yako na kupiga yowe pasipo kuchezesha macho, kuangalia mkono wako wa kulia ama mkono wako wa kushoto, mnyama huyo huogopa sana na kudhani ya kwamba wewe una uwezo wa kumzuru. Lakini pale tu unapoonyesha uoga na kugeuza shingo yako kwa lengo la kutaka kukimbia ama kuonyesha hofu, hapo ndipo utakaposhuhudia meno manne yamekwisha kupita kwenye shingo yako pasipo kujua meno hayo yamefika kwenye shingo yako saa ngapi. Ikumbuke kuwa simba ni moja ya jamii ya paka. Paka ni wanyama wajasiri sana wasioogopa chochote, lakini ukionyesha ujasiri wako huwa wana uwezo wa kuogopa na kuhisi ya kwamba wewe ni kitu cha hatari sana, kwa sababu wanaheshima. Wanyama wote wanaheshima kwa binadamu. Hivyo moja ya mbinu kubwa tu ambayo inashauriwa na wataalamu wa wanyama ya kukabiliana na simba ni kumtizama katika macho, kutanua mikono yako yote miwili, kurudi nyuma pasipo kugeuka, huku ukipiga yowe kwa nguvu kana kwamba unabweka kama simba. Mnyama huyo ataona aibu, kukata kona na kukimbia kabisa. Je, unakubaliana na maelezo haya au unahisi ya kwamba maelezo haya yana makosa? Ama ni mbinu zipi unazozijua za kukabiliana na mnyama simba popote pale unapokutana naye kwa bahati mbaya, mtaani, vichakani, polini? Unaweza kuweka komenti yako hapo chini. Mbinu zozote zile unazozijua za kukabiliana na mnyama huyu simba, mnyama ambaye anasemekana kuwa ni mfalme wa pori na mnyama hatari sana duniani. Unaweza ukatupa komenti yako hapo chini. Na ni wanyama gani ambao ungependa tuwazungumzie tena mahali hapa kwa lengo la kuisaidia jamii? Unaweza kuweka komenti yako hapo chini. Ni wanyama gani hatari zaidi duniani unaowafahamu ambao binadamu akikutana nao anapaswa kuwa na elimu zaidi ya kukabiliana nao? Unaweza kuweka pia komenti yako hapo chini. Hii ni Mkonge Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare katika mitandao mbalimbali ya kijamii.